Kutoka makao makuu ya PMBet mpaka hapa Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo tumekuja kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail ambayo ipo nyuma yangu hapa.
Kwanza mimi nilikuwa siamini japokuwa kashinda yeye, lakini siku ya kwanza ambapo anapigiwa simu tumefurahi sana kiukweli.
Na
Napenda kucheza Seven Fruit hadi kindege anacheza. Bahati zipo jamani, sio uongo, ni kweli kabisa.
promotion ya Royal Win Plus inaendelea kutoa magari mengi zaidi kila kukicha, lakini pia pesa taslim. Jisajili kupitia tovuti yetu pmbet.co.tz.
Uwezo wake na ukomavu wa yes?
Yani vipi? Yani una maana gani?
Simba ni dude likubwa kaka. Kwenye mpira wa Afrika kwa sasa Simba anaogopewa kuliko kitu chochote. Yaani imagine Simba wako pungufu, anatoka Yusuf Kagoma, Katili anatoka, alafu bado wanaendelea kupumuliwa. Simba wanafika kila wakati. Hiyo inaonyesha dhahiri ukomavu. Wazungu wanasema maturity. Unanielewa vizuri, unaangalia pembeni. Maturity kwa maana ni ukomavu wa hali ya juu, wa level ya juu sana. Fabrice Ngoma anamfuata Kamara, anamwambia brother, usipoteze muda, tuko nyuma, tuko nyumbani, there is no time to waste here brother. Kamara anakuja juu. Ile unaweza kusema ni maturity, so ukomavu, kwa sababu Kamara hajafika hizi robo finali kama ambavyo Ngoma amefika finali.
Unazungumzia tukio ambalo limesambaa sana mtandaoni.
Nagusa tu tukio, nagusa gusa, mimi si friji bora, nagusa gusa matukio. Simba leo baadhi ya wachezaji walikuwa wamekunywa damu ya bendera ya Simba Sports Club. Mfano Fabrice Ngoma yule, nimeambiwa Simba anataka kumuongezea mkataba kwa ajili ya upambanaji wake. Imagine age yake, lakini mchezaji anacheza pale, ana skills, lakini pia ukomavu, anaenda kubeba mchezo, anaukamata. Anatoka Kagoma, Fabrice Ngoma anashika dimba pale na anatoa maelekezo na kazi inafanyika vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi sina cha kuwadai Simba mpaka walipofika. Hatua Simba waliofika kwangu mimi kama Friji Bovu sina cha kuwadai, kwa sababu walikuwa wanajenga timu, wakaenda hatua makundi, wakaenda hatua ya robo finali, wakaenda nusu finali, wanaenda finali na wanatolewa kigaidi kwa kuhujumiwa. Wamehujumiwa au ndio usemaje?
Ni kweli, ni kweli.
Kuhujumiwa kwao ni kwamba tangu mchezo unaanza waamuzi wote walikuwa upande wa timu ya RS Berkane, sio tu waamuzi, kwa sababu hata kuhamisha mechi kutoka uwanja wa Mkapa, Berkane ndio walikuwa wa kwanza kupata hiyo taarifa kuliko Simba. You understand? Kwa hiyo tayari kulikuwa kuna element ya namna gani inatengenezwa mazingira Berkane apate urahisi wa kupata matokeo, kwa sababu leo wewe angalia Kamara jana ametoka kuongea yule Kamara namba 6. Haya leo amefanya kitu gani? Oh Kamara, alafu waandishi wa Bongo tuache kuwa mazuzu. Kuna muda tunapaswa kusifia vya kwetu. Yaani kuna unashindwaje labda kusifia uwezo wa Kagoma? Oh Kamara mtu, haya leo amefanya nini pale? Kaomba maji pale uwanjani.
Anateswa na Budo.
Tena watu wako pungufu, Budo Mutale na walaza wake amempeleka Malikiti. Yaani kila wakati anampeleka Budo.
Akikaa mbele utembee.
Nyie, yaani Budo ndio alikuwa anasema huyu ni mchezaji wa Berkane.
Kamara leo hajafanya kitu kwa
Amefanya kitu gani Kamara? Kamara hakuna alichofanya.
Wewe mwenyewe umeangalia.
Osama mpaka anaomba sabu, yule Osama yule Lamlui anaomba sabu, anatoka akawa anachelewesha. Kwa nini Simba wako pungufu? Imagine labda Kagoma angekuwepo. Huyu jamaa leo alikuwa anapasuka pale. Kwa sababu kilichokuwa kinatafutwa labda ingekuwa inatokea goli lingine la pili, alafu anawe matuta na wale walishachoka, wametota kweli kweli. Na leo jua haijawaka. Ingewaka hiyo jua inaona tegemea kitu gani? Kwa unapozungumza kwamba Simba kwa upande wa michuano ya kimataifa ni lidude likubwa na kuna vilabu vinapaswa kuiga.
Eh?
Yes, vinapaswa kuiga.
Kama vilabu gani?
Klabu yoyote inayoshiriki michuano ya kimataifa inapaswa kuiga namna ya kuhendo na kuenzi viwanja vya nyumbani. Mfano leo si Amani, ni Amani. Ni Amani imeonyeshwa hadhi yake kwa sababu fainali imechezwa hapa, lakini Simba hajatolewa kipolepole. Simba ametolewa kwa kutafutiwa kutolewa, ameonewa. Na leo ukienda kwenye mitandao ya kijamii hata mashabiki wa Yanga wanasema Simba amepiga mpira. Mashabiki wa Yanga wanasema kwamba Simba ameonewa. Sasa uone kwa nini ameonewa? Matukio mengi ya upande wa Simba hayakuwa upande wa mwamuzi, lakini matukio upande wa Berkane kidogo tu unasikia kadi, unasikia simama tuondoke na mambo kama hayo. Lile goli la pili.